Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa. Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TZ Online, uungane na familia ya DMS TZ duniani kote. Safi tu. Safi tu.
Yes, hii ni DMS TV Online na mimi ni David Pasco. Tuko katika viwanja vya Sabasaba na leo hii tumeweza kutembelea hapa katika kitengo cha kamisheni ya ushirikishwaji wa jamii. Tunaenda kuzungumza hapa na miongoni mwa viongozi ambao wako katika eneo hili ili weze kuzungumza kwa mapana zaidi namna ambavyo wanafanya kazi zao katika eneo hilo la kamisheni ya ushirikishwaji wa jamii. Naam, karibu sana.
Karibu sana. Hili ni banda la polisi la polisi Tanzania katika kamisheni ya ushirikishaji wa jamii.
Naam, unaweza ukatuambia majina yako?
Majina yangu naitwa Inspector Isa Asali kutoka makao makuu ya polisi katika kamisheni ya ushirikishwaji wa jamii.
Naam, tunataka kufahamu namna ambavyo mnaendesha shughuli zenu kwa ujumla.
Nashukuru kwanza kwa kutembelea. Kamisheni ya ushirikishaji wa jamii ni dhana nzima ya kumfanya kila mwananchi, kila Mtanzania kwa nafasi yake aliyokuwa nayo ashiriki katika kuhakikisha maeneo yote yanakuwa salama, ahakikishe kwamba anadumisha amani, ahakikishe kuna kuwepo na utulivu kwa ajili ya kufanya jamii ambayo ina ustawi mzuri. Sababu bila usalama, bila utulivu, bila amani hatuwezi tukapata maendeleo. Kwa hivyo kitengo cha ushirikishaji wa jamii kinawajumuisha watu wote, kinawaalika wananchi wote, kwa kila mtu kwa nafasi yake ashiriki katika kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa salama, yanakuwa na utulivu, na ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na maendeleo. Kamisheni ya ushirikishaji wa jamii una vitengo 6 ambavyo vinafanya kazi kwa pamoja. Kitengo cha kwanza kinaitwa polisi jamii. Polisi jamii inawaalika wananchi wote waone kwamba ni sehemu ya polisi, sababu kila mwanajamii ana jukumu la kujilinda yeye mwenyewe. Pindi anapojilinda mwenyewe anafanya jukumu la polisi. Kwa hivyo kitengo cha polisi jamii inawaalika watu wote, Watanzania wote, wanajamii wote washiriki katika kuhakikisha maeneo yanakuwa salama. Pia kamisheni inajihusisha na kitengo cha mahusiano na mawasiliano ndani ya jeshi la polisi. Unasikia kwamba kuna msemaji wa jeshi la polisi, yeye anaandaa makala mbalimbali, anaandaa dokumentari mbalimbali ambazo zinaonesha kazi mbalimbali ambazo zinafanywa na jeshi la polisi. Vile vile kamisheni na kitengo cha jinsia na watoto. Mnasikia dawati la jinsia na watoto, lakini sio tu tunazungumzia wanawake na watoto, hata wanaume nao wanakuwepo. Kwa hiyo kuna dawati la jinsia na watoto ambalo tunashughulika nalo. Kwa hiyo tunapokea malalamiko mbalimbali, tunafanyia kazi malalamiko mbalimbali ya wanaume, ya watoto pamoja na wanawake, ili kuhakikisha kwamba dunia au nchi yetu inakuwa salama. Pia kitengo kina kampuni binafsi za ulinzi. Tunatoa masharti mbalimbali kwamba kampuni za ulinzi zifanye kazi ya kulinda jamii yetu. Jukumu la ulinzi kisheria wamepewa polisi ndio washughulikie, lakini kutokana na uchache wetu tunawashirikisha wananchi mbalimbali waweze kufungua kampuni zao binafsi ili watoe huduma ya ulinzi, lakini kwa masharti maalum ambayo yanakuwa yametolewa na Afande Inspector Generali wa polisi. Kwa hiyo kuna vibali maalum wanavipata. Vile vile kamisheni inajishughulisha na masuala ya maboresho ya jeshi la polisi. Jeshi la polisi inapitia kwenye ngazi au hatua mbalimbali za maendeleo. Kwa hiyo hata jeshi linakuwa na maboresho yake. Kwa hiyo sasa tuna maboresho makubwa yanafanyika ndani ya jeshi la polisi ili kuhakikisha askari wetu kwanza wanakuwa na uweledi mkubwa katika kazi zao. Mbili, wanakuwa na mambo ya usasa yanayoendelea. Unajua dunia inabadilika, sio mambo 1960 tunaweza tukayafanya leo. Tunakuwa na namna ya kushughulikia, lakini vile vile kuwa Na nyenzo nzuri za kufanyia kazi na kuhakikisha kwamba tunashirikisha jamii muda wote. Ndio hiyo polisi jamii inahusika katika hayo maboresho. Vile vile jeshi la polisi kitengo cha ushirikishaji wa umma, kuna kitengo kinaitwa cha michezo. Michezo ndani ya jeshi la polisi tunasisitiza, sababu michezo inasaidia kuwapunguzia watu au vijana kuwa na muda mwingi wa kukaa idle bila kazi. Kwa hiyo anaposhiriki katika michezo inatusaidia kumpunguzia muda wa kuweza kufanya uhalifu. Kwa hivyo vitengo sita vinafanya kazi na kwa pamoja kabisa tunashirikiana ile kuhakikisha kwamba jamii inakuwa salama.
Naam, hapo kwenye michezo kidogo nataka kidogo uweze kufafanua kuhusiana na namna ambavyo mnawashirikisha katika swala zima la michezo. Labda mmetenga katika awamu gani, awamu ngapi kwa mwaka mzima? Michezo hiyo mnaifanya mara ngapi katika jamii?
Kimsingi kuna michezo ya jumla ambayo tunaifanya kama jeshi la polisi. Tunashiriki kwenye mashindano mbalimbali, kwa mfano ya EAPCO, mashindano yanayojumlisha jumuiya ya polisi wa nchi za East Africa, yani Afrika Mashariki. Lakini kuna michezo ya SAPCO inajumlisha masuala ya SADC. Lakini kuna michezo ya ndani ambayo inajumuisha vyombo mbalimbali vya inaitwa BAVITA, inajumuisha vyombo mbalimbali vya dola. Jeshi la wananchi tunakuwa nalo, magereza tunakushiriki. Lakini kuna michezo ambayo inaandaliwa kwa makusudi kabisa kwa ajili ya kutoa elimu. Kwa mfano unasikia Siro Cup, ulikuwa unasikia Mambo Sasa Cup au Mpinga Cup. Ile inatumika kutoa elimu mbalimbali, ujumbe mbalimbali zinazohusiana na masuala ya uhalifu. Kwa hiyo kabla watu hawajashiriki kucheza mchezo wote, wanashiriki kupewa elimu ya uhalifu kuhusiana na mambo fulani. Kwa hiyo inasaidia sasa kuelimisha watu. Na vile vile kuna mradi wa polisi jamii unaitwa Mwongorika. Mwongorika unasaidia kuwakusanya vijana mbalimbali katika maeneo mbalimbali wa rika inayofanana ili waweze kupeana taarifa za uhalifu na uhalifu katika maeneo yetu. Kwa hivyo kila muda tunafanya, hakuna muda maalum. Michezo inafanyika muda wote ili kuhakikisha tunahakikisha kwamba tunawapa nafasi vijana wawe na muda wa kufanya michezo ili kuwapunguzia muda wa kuweza kufikiria kufanya mambo ya uhalifu.
Ya, vijana kama nguvu kazi ya taifa, asilimia kubwa ya nchi vijana ndio wengi, na inakuwa inawaletea ninyi changamoto gani labda kuwapata vijana hao pale ambapo mnataka kuwashirikisha katika swala zima la michezo?
Changamoto sio nyingi, sababu vijana ni watu ambao wanajitambua. Ukiwaendea, ukiwatangazia jambo fulani wanaelewa. Na sisi tunachokifanya kwamba kwa kutumia miradi yetu ya polisi jamii, tunatumia maeneo kama polisi kata. Kuna polisi kata wako ndani ya kata husika. Wale tunawapa taarifa ili wawakusanye vijana kwa ngazi ya kata. Kwa hiyo tunaanzia ngazi ya kata kuwapata vijana ambao wanaendelea mpaka ngazi ya wilaya. Kwa hiyo tunatayarisha ligi ambazo zinakuwa na hamasa kubwa katika maeneo husika. Kwa hivyo hakuna changamoto sana kuwapata vijana kwa kutumia polisi waliozagaa au tuliowapanga kwenye maeneo mbalimbali. Basi katika mipangilio ya michezo tunawapata na kuwashirikisha katika michezo ambayo tunaiandaa.
Sawa. Sasa katika jamii, kwa sababu ninyi mko katika kitengo cha jamii kwa ujumla, polisi jamii, labda jamii kwa ujumla, namaanisha wananchi, wanakuwa wanashiriki kamilifu kuwaletea taarifa pale ambapo labda wanapata tatizo, aidha labda wamevamiwa, wanawaletea tuseme kwamba wanawafuata au ni kwamba bado wanakuwa na zile hofu kwa sasa, na elimu mnawatolea elimu nawafikie vizuri?
Ndugu mtangazaji, swali lako ni zuri sana kwamba kabla ya kuanzisha hii programu ya polisi jamii kulikuwa na hiyo wasiwasi kwamba wananchi wanaogopa polisi. Lakini tangu 2006 tulipoanzisha hii programu ya polisi jamii na tukatoka maofisini, viongozi mbalimbali kuanzia afande Inspector General mwenyewe, makamishina na viongozi wa mikoa na wasaidizi wote, tulivyoanza kutoka tukaenda mitaani kuzungumza na wananchi, tulipoanza kutoka tukaenda kwenye vyombo vya habari kuzungumza na wananchi, kwenye mikutano mbalimbali ya hadhara tukawaelekeza wananchi kwamba polisi ni waajiriwa wa serikali, wanalipwa kutokana na kodi zenu. Hakuna sababu ya kuwaogopa. Mnatakiwa muwapitie muda wote, muwape taarifa yeyote ile ili waweze kuifanyia kazi. Ile elimu imetolewa kwa muda mrefu, nimesema tangu 2006 tumepata maboresho makubwa. Wananchi wengi sasa hivi hawaogopi tena Jeshi la polisi tunashirikiana nao katika mambo mengi. Nimesema tunafanya michezo, tunashirikiana nao kwenye michezo. Tuna timu zetu ambazo ni za polisi, wanashiriki wananchi wa aina mbalimbali. Tuna shughuli zetu za ulinzi kama nilivyokuambia, watu wa security companies, private security companies, tunashirikiana nao vizuri. Maana yake ni nini? Tumekuwa na nafasi kubwa sasa hivi ya wananchi kushiriki kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu katika vituo vyetu. Hawana woga tena, na hata hapa tupo kwa ajili ya kuelimisha hilo. Wananchi wengi wanafika hapa kuulizia kwenye mabanda ya Sabasaba namna gani polisi tunaweza tukafanya kazi nao. Tunawaelimisha, tunaondoa hofu kwamba hakuna sababu ya kuwa na hofu, sababu jeshi la polisi ni mali yao. Na ndugu mtangazaji, nikueleze kitu kimoja kwamba jeshi la polisi kupitia mwongozo wake unaitwa PGO, Police General Order, katika sehemu yake ya kwanza, yani sura ya kwanza para ya 9 sehemu ya 9 inatuambia kwa namna yoyote vile hatuwezi tukafanya kazi bila kushirikiana na wananchi na wadau mbalimbali, viongozi wa serikali, viongozi wa dini na wananchi wa kawaida, waandishi wa habari katika kupata taarifa mbalimbali za uhalifu na kihalifu. Kwa hivyo ili jukumu ambalo tunalifanya hapa, tunatekeleza masharti yaliyokuwepo kwenye kitabu chetu cha mwongozo ambacho msimamizi mkuu ni Afande Inspector Jenerali wa Polisi. Kwa hivyo yeye anatupa miongozo ili tusimamie vizuri hicho kitabu. Kwa hiyo hatuwezi tukafanya kazi tukafanikisha kazi yoyote kama hakutokuwepo na ushirikishwaji mzuri wa wanajamii.
Okay, sawa. Ni jambo zuri sana mnalifanya. Lakini pia mimi nilikuwa nataka kitu kimoja labda uweze kukiweka wazi pia, kwa sababu mara kadhaa matukio yamekuwa yakitokea, lakini pia polisi anaweza akafika kwa mwananchi, labda mwananchi labda amefanya tukio aidha labda kwa kukusudia na labda amevunja haki za jamii na mambo kama hayo, lakini mwisho wa siku polisi anaweza akaenda kiraia na akaanza kumharas pale pale bila kutoa kitambulisho na kujitambulisha yeye ni nani. Je, kwa mwananchi ana haki gani?
Kwanza hilo leo lizungumza ni jambo ambalo linatokea katika kazi ambazo tunazifanya, lakini tunachokifanya kwanza, tunaelimisha askari wote kwanza wafuate taratibu, sababu kwa mfano kwenye ukamataji kuna sheria zake. Kazi yoyote ambayo polisi unaona anaifanya kuna taratibu zake. Kwa hivyo endapo kumetokea mkwaruzano wa aina yoyote, tunawashauri wananchi wafuate ngazi husika. Anafika kituo cha polisi akatoa lalamiko lake, na kuna kitengo maalum cha malalamiko ndani ya jeshi la polisi. Kwa hiyo anapeleka lalamiko lake, litachunguzwa vizuri na litachukuliwa hatua stahiki kulingana na lalamiko jinsi ilivyo. Kwa hivyo tunahamasisha wananchi wote, kwanza wenyewe wawe wa mwanzo kufuata sheria. Yaani sheria bila shuruti, unafuata sheria bila shuruti. Askari amekuelekeza jambo fulani, yupo kiraia, hayupo kiraia, ukijiridhisha kweli ni askari polisi, amekuonesha kitambulisho chake, amekuelekeza na umeamini kwamba ni askari, tii amri anayekupa. Akikwambia twende kituoni, amekuelekeza kosa lako, nenda kituoni, hatokubugudhi kwa jambo lolote. Ikitokea una malalamiko ya aina yoyote, kuna uongozi wa jeshi la polisi upo ngazi ya wilaya, ya mkoa mpaka ya taifa, kwa ngazi ya Inspector Jenerali wa polisi. Kwa hiyo unaweza ukafuata hizo taratibu ili haki yako. Lakini kubwa ambayo ni nzuri zaidi kwamba kuna dawati maalum la malalamiko ndani ya jeshi la polisi ambalo unaweza ukaenda kulalamika lalamiko lako likachunguzwa kwa kusudio tu ili upate mwananchi yote apate haki yake. Kwa hivyo ndugu wananchi, tunaomba mutii sheria bila shuruti, na panapotokea lalamiko basi fuata taratibu za kuweza kuripoti ili hatua stahiki ichukuliwe.
Ya, sisi pia tumekuwa tukikaa na jamii karibu kama vyombo vya habari. Mara kadhaa tumekuwa tukisikia pia malalamiko yao, wananchi wakisema kweli sasa hivi jeshi la polisi linafanya kazi safi, lakini kitu ambacho wanakilalamikia ni kwamba matatizo yao hayatatuliwi kwa wakati. Pale ambapo labda wamepeleka malalamiko yao, wameandika jalada, wamefungua, lakini hayafanyiwi kwa haraka. Mwisho wa siku wanakata tamaa, wanaachana nayo.
Kwa kiasi kikubwa kama ulivyotangulia kusema kwamba wananchi wengi wameonyesha kuridhishwa na kazi ambazo zinafanywa na polisi. Tukio moja moja ambayo inaweza katokea na upungufu, nadhani nalo linashughulikiwa. Hakuna aliyezaliwa mkamilifu.
Tunaamini hivyo. Kwa hiyo kuna wakati inaweza katokea kuna tatizo hapa na hapa, lakini lisichukuliwe kama hilo ni tatizo la jeshi la polisi lote. Na lolote ambayo inaonekana ni tatizo, mara nyingi tunasisitiza kwamba litolee taarifa. Kwa hivyo tunaamini kama ulivyotangulia kusema, jeshi la polisi kwa kiasi kikubwa linafanya kazi yake kwa uweledi, na ndio maana tunashirikiana vizuri na vyombo vya habari. Ukikaa unasikiliza kila siku, vyombo vya habari vinapata nafasi ya kujadiliana, kuhojiana na afande Inspector Jenerali wa polisi na makamanda wengine. Yote inaonyesha kwamba tuna ushirikiano mzuri. Cha msingi ambacho tunaelimisha ni kwamba jeshi la polisi kwa nafasi yake, na kama tulivyowaambia kamisheni yetu ya ushirikishaji wa jamii, kuna mambo matano tunasisitizia kwamba jeshi la polisi linasisitiza katika swala zima la kuhakikisha tunawajumuisha watu wote katika masuala ya polisi. Tunafanya mobilization kwamba hata na wewe mwandishi wa habari tunakusihi uhubiri masuala ya amani. Waandishi wa habari tunawasihi mushiriki katika kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama. Tanzania ni ya kwetu wote. Kitengo pia kinahamasisha wananchi wote, lazima tufanye mashauriano, tuwe na consultation. Hii jamii ni ya kwetu, matatizo yanayotokea ndani ya jamii na sisi tunahusika nayo. Kwa hiyo tujadiliane ili tuyatafutie ufumbuzi. Kamisheni ya jeshi la Kamisheni ya Ushirikishaji wa Jamii pia inasisitiza to focus, tutafute viini vya matatizo na kwa pamoja tuweze kubaini nini suluhisho au majawabu ya hayo matatizo. Hilo jambo la tatu. Lakini jambo la nne, kamisheni inasisitizia kwamba wanajamii tubadilike, tuwe na adaptation, tubadilike kwenye mambo mengi. Sio lazima ufanye vurugu, sio lazima ushiriki kwenye majukumu ambayo sio lazima wewe ushiriki. Kwa mfano, watu wanashiriki kwenye tunaita mob justice, yale matukio yanayotendeka kwa watu wengi, mauaji yanayotendeka kwa watu wengi. Tubadilike, tuadapti mambo mazuri, tusiwe na jukumu la kufanya au kushiriki kwenye matukio ambayo yanaweza kutusababishia matatizo. Lakini jambo la tano ambalo la msingi sana, tunahakikisha kila mtu awajibike kwa nafasi yake. Jeshi la polisi wawajibike kwenye nafasi yao kuhakikisha wanatoa huduma ambayo ni rafiki, lakini na wananchi washiriki nao katika kuhakikisha wana support miradi mbalimbali ambayo jeshi la polisi inayo. Kama nilivyokuambia, tuna miradi 22 ambayo inaendeshwa ndani ya jeshi la polisi. Miradi hiyo inaendeshwa kwa kuzingatia mambo matatu. Jambo la kwanza, tunazingatia mila na desturi ya eneo husika. Lakini jambo la pili, tunazingatia ile hali ya kiuchumi na shughuli za kimaendeleo katika eneo husika. Lakini jambo la tatu, tunazingatia ile trend, yani matukio ya uhalifu yaliyokuwepo eneo husika. Kwa hivyo hiyo miradi 22 imefafanuliwa vizuri kwenye hichi kikarabrasha. Kwenye hii inaeleza kwamba kuna programu 22 ambazo zinaendeshwa na kitengo cha ushirikishaji wa kamisheni ya ushirikishaji wa jamii. Hizo programu zipo, kwa mfano nasikia ulinzi shirikishi, hiyo maeneo yote. Lakini kuna programu ya uchimbaji madini salama. Kwa hiyo hiyo itafanyika kwenye maeneo ambayo kuna uchimbaji wa madini. Kwa hiyo tunahakikisha tunatoa elimu pale ili watu waweze kuchimba madini vizuri na kwa usalama. Lakini kuna programu za mazizi yetu salama, zile sehemu zenye ufugaji mbalimbali, tunatoa elimu za namna watu wanaweza wakafuga vizuri. Kuna programu za uvuvi salama, zile sehemu za maziwa na sehemu za bahari ambazo wanafanya uvuvi. Na programu nyingi nyingi zinasema zinatimia 22. Zote tunazifanya ili kila eneo husika kulingana na mila na desturi ya sehemu hiyo, kulingana na shughuli za kiuchumi ya sehemu hiyo, na kulingana na trend ya matukio ya uhalifu, tunatoa hizo programu ili twende sambamba, tuwape elimu stahiki kwa eneo husika.
Inspector, unafunguka mambo mengi sana ambayo yatatusaidia na yatasaidia jamii yetu ya Tanzania. Tanzania ni kubwa sana. Ni nchi ambayo ni kubwa sana East Africa, na bado kuna maeneo mengi ambayo hata wewe Inspector utakuwa uyafahamu.
Ni sahihi. Ni sahihi. Ni sahihi. Ni sahihi.
Na kuna mapori, maeneo makubwa ambayo hayatumiki, ya wanyama tu.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Lakini tumeona kuna eneo moja huko Nyasa pale, karibu na Nyasa kuna pori moja inaitwa Liparamba pale.
Ndio.
Liparamba na ni ya ile ni pori ambayo ni la utalii pia. Kuna wanyama ambao wako pale, tembo, simba na wanyama wengi. Sasa pori hilo la Liparamba limekuwa halina ulinzi kwa namna ambavyo tumeweza kuongea na watu ambao wa maeneo yale. Pori lile halilindwi, lakini ni eneo la ufugaji kabisa. Wanyama wana move kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kwa sababu ni mpakani na Msumbiji na Malawi. Haliangaliwi kabisa lile eneo. Swala la ulinzi limekuwa tabu, na maoni ya wananchi ni kwamba wanasema hata ikitokea tukio kupata usalama inachukua muda polisi kufika katika eneo lile. Labda kama jeshi la polisi hilo pia pengine mmeshawahi kulifikiria au ni kwamba labda halijawahi kuwafikia, na kwa sababu leo tunakuletea hili, labda pengine mtaenda kulifanyia kazi na labda mtaenda kuliwekea sasa njia nzuri kabisa.
Sawa, kwanza nikiri kwamba Tanzania ni kubwa, katika East Africa ni kubwa, ina eneo kubwa na maeneo yote hatuwezi kusema kila sehemu tunaweza tukamweka askari polisi, ila tunachosema ni kwamba tunachukua kama ulivyozungumza, na jitihada yetu ni kwamba tuhakikishe kwamba kila sehemu tunakuwa na ushiriki wa wananchi wenyewe binafsi, kwamba kwa kushirikiana na polisi waliokuwepo, sababu naamini katika eneo unalolitaja kuna kata, na nimekuambia kwamba kuna mradi wa polisi kata upo, kwamba kwa kila kata iwe na askari polisi yuko pale. Kwa hiyo tunaamini katika ile eneo kutakuwa na polisi kata na uongozi wa wilaya utakuwepo. Kwa hiyo tutalichukua na tunaenda tulifanyie kazi, sababu tunaamini sisi katika kuhakikisha kwamba shughuli za uchumi zinaendelea, na ili shughuli za uchumi ziendelee lazima kuwepo na usalama. Kwa hiyo tunalichukua kama ulivyozungumzia, taratibu zote zitafanyika kuhakikisha eneo linakuwa na usalama mzuri, sababu kama ulivyozungumza ni sehemu ya uchumi. Tunataka upatikane uchumi ili pengine hata na sisi tuwe na maisha mazuri, kwa maana ya kupata kipato kizuri kutokana na mshahara kadiri nchi itakavyokuwa inakuwa na mapato mengi zaidi. Kwa hivyo tunalichukua na tutalifanyia kazi, sababu ni jukumu letu kuhakikisha eneo lote la nchi yetu linakuwa salama muda wote.
Kwa hiyo ni Liparamba hiyo ni mbuga ya wanyama kama nilivyoweza kuzungumza hapo awali, ambayo inaweza ikazalisha mapato makubwa sana kwa taifa, lakini imetelekezwa, ni kwamba imeachwa kwa sababu kwa mujibu wa wananchi wa eneo lile ni kwamba limeachwa, wametelekezwa, lakini pia hata miundombinu sio salama, barabara hazipitiki, magari hayaingii, lakini pia hakuna umeme, hakuna maji safi, hakuna hospitali. Lakini pengine kumbe kupitia utalii ule tungeweza kuingiza mapato makubwa sana katika nchi kwa sababu nchi ya Msumbiji inapakana, wanyama wetu wana move kutoka pale Liparamba kwenda Msumbiji, kwenda Malawi. Kwa hiyo ule mwingiliano pengine ungeongeza tija katika taifa.
Ndugu mwandishi, mimi naamini kabisa sisi hatufanyi kazi isolately, hatufanyi kazi peke yetu. Ziko wizara mbalimbali tunashirikiana nazo. Kwa mfano kama umeshazungumzia masuala ya utalii, iko wizara ya utalii, tunashirikiana nao, nadhani nao wana nafasi yao ya kushirikiana nasi kuonesha sehemu ambako ina changamoto kubwa ili tuongeze nguvu. Tunaamini mpaka unafahamu hilo eneo, manake kuna hali ya usalama iko katika hilo eneo. Hizo changamoto ambazo zinapatikana zitafanywa kazi na tutashirikiana na wizara zote, sababu sisi kwa mfano kamisheni ya ushirikishaji wa jamii tunasema kila mmoja kwa nafasi yake, kwa maana wizara zote na kila idara tunashirikiana nayo katika jambo lolote, tuhakikishe kila sehemu inakuwa na usalama. Kwa hivyo hata katika ile eneo ambalo umelizungumza, ninaamini kwa kupitia hizi taarifa ambazo unazitoa, sababu nyinyi wadau wa kuvumbua mambo mengi, tutalifanyia kazi na nguvu kazi yetu itakwenda hapo kuhakikisha eneo linakuwa salama zaidi. Isitoshe, sisi tunafanya kazi ili kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo kwa mujibu wa masharti ambayo tumeshapewa ili tuhakikishe nchi yetu inakuwa salama. Kwa hivyo tunaamini kabisa tutakuwa tunashiriki vizuri katika eneo letu.
Hilo nikupongeze sana. Tukiwa tunamalizia malizia, pengine unaweza ukatupa kidogo tathmini kwamba matukio yale ya unyang'anyi, uporaji, mauaji kwa nchi yetu labda ukilinganisha na miaka iliyopita yamepungua kwa kiasi gani sasa hivi?
Kwa hapa kwa hiyo tunaelimisha watu, hatukuandaa hizo takwimu, lakini kwa ujumla wake kwamba elimu ambayo tumeitoa tunaridhishwa kabisa kwamba elimu inawafikia wananchi na matukio kwa kiasi kikubwa yamepungua nchini kote. Hapa hatutoi takwimu kamili sababu hatukuandaa, lakini kwa maana ya ushirikishaji ambao tumeufanya wa wananchi wa ngazi zote na maeneo yote kwa mikoa yote na wilaya zote, Tunaamini kabisa hali ya usalama ni kubwa na hatuna matishio makubwa kama pengine ilivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo tunaamini kwamba kila mmoja akitimiza wajibu wake, kila mmoja akishiriki katika hali ya kuhakikisha kila eneo lake linakuwa na usalama na utulivu pamoja na amani, tunaamini tutaendelea kuwa salama na nchi itaendelea kuwa na salama. Hata lile kusudio la Mheshimiwa Rais, sera yake anayehubiri kila siku kwamba anataka kuwepo na mabadiliko ya kiuchumi, kufikia uchumi wa kati, kuwa na uchumi wa viwanda, itafanikiwa sababu nchi inaendelea kuwa na amani, nchi inaendelea kuwa na utulivu, nchi inaendelea kuwa na usalama kiasi kwamba wawekezaji na watu wengine wana nafasi ya kufanya shughuli zao. Na utashuhudia wananchi wa kawaida wanafanya shughuli zao kwa uhuru sababu amani, usalama na utulivu vipo ndani ya jamii yetu. Ni tofauti na nchi ambazo unaziona zingine ukiangalia vyombo vya habari kwamba nchi yetu iko salama, na tunaamini kabisa kwa ushiriki wa wananchi kwa nguvu zote tutaendelea kuwa salama kabisa.
Tukiwa namalizia malizia, ulizungumza vitengo vingi, lakini pia namna ambavyo mnashirikisha jamii katika shughuli zenu kwa ujumla. Lakini pia ukagusia kwamba kuna kitengo hichi ambacho kipo kwa sasa, makampuni mbalimbali yanashiriki ya ulinzi. Umesema pia kuna vigezo ambavyo mmewapa na wanatekeleza. Okay, labda mpaka muda huu mnapozungumza, changamoto zipi ambazo mnaziona kwao kuja kwenu ninyi kama polisi? Kwa sababu tunaona pia makampuni yale ni mengi, by the way, yanafanya kazi kwenye maharusi, kwenye misiba, kwenye shughuli mbalimbali yanafanya.
Ndio. Changamoto kubwa hazipo. Inaweza kuwa changamoto ndogo ndogo tu za pengine uelewa mdogo wa yale masharti, sababu kusoma masharti na kuyatekeleza ni jambo lingine. Lakini changamoto hakuna, sababu ili kampuni ianzishwe lazima akubaliane na vile yale masharti ambayo Afande Inspector Jenerali wa polisi anawapatia. Kwa hiyo kwa changamoto ambazo zinakuwepo, nadhani wao wenyewe makampuni ya ulinzi binafsi wana vyama vyao, wanashirikiana nao, wanavizungumza, alafu wanafika kwetu na kuwapa ushauri zaidi. Lakini wengi wao wanafuata masharti ambayo tumewapa. Kwa mfano, sharti ambalo kubwa sasa hivi ambayo tumewapa, wote wanatakiwa wawe na uniform za aina moja, kwamba kila kampuni ya ulinzi binafsi inatakiwa iwe na uniform za aina moja. Kuna rangi ya nyeusi, alafu kuna rangi ya blue. Hizo kampuni zote zitatofautishwa tu na beji zao watakazoweka kwenye mikono yao na jina la kampuni ambayo itakuwepo juu ya mfuko. Kwa hivyo wote, maana kulikuwa na changamoto ya baadhi ya uniform za makampuni ya ulinzi binafsi ya ulinzi kufanana na uniform zinazotumiwa na majeshi ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo changamoto tumeitatua, jeshi la polisi kwa consultation, kwa mashauriano na wadau wetu wa makampuni kwamba tuwe na uniform zinazofanana. Utofauti wake uwe kwenye badge pamoja na jina la kampuni tu ambalo litakuwepo. Kwa hivyo changamoto zingine ndogo ndogo zinashughulikiwa na tunashukuru wanafanya kazi nzuri sana, sababu mara zote wao wanashauriana na jeshi la polisi katika kutekeleza majukumu yao, na kwa lolote ambalo linatokea tunashauriana kwamba ofisi ya Afande Inspector General wa polisi kwa kupitia kamisheni ya wanaoratibu makampuni ya ulinzi moja kwa moja wana mahusiano, wana mashauriano ya kila siku na viongozi wa haya makampuni. Kwa hivyo changamoto kama zinapatikana zinafanywa, zinatafutiwa majawabu mara moja, mambo yanaendelea. Ndio maana utaona kila wanapopita sasa hivi kuna viongozi, kuna walinzi wa makampuni binafsi wanafanya kazi vizuri na wanaelimishwa, sababu moja ya sharti lao kwanza lazima wapate elimu. Lazima mtu apitie kwenye mafunzo yote ya kijeshi, either mgambo au JKT ndo wanaajiliwa. Vile vile ni lazima basi ajifunze masuala ya polisi jamii ili ajue namna gani anatakiwa kama ameona mhalifu akamate ili asiweze kuvunja sheria. Kwa hiyo tunawaelimisha na wengi wanafuata hayo masharti ambayo wanapewa.
Okay, la mwisho, wito wako kwa wananchi ambao wanakutazama kwa sasa, wito wako ni upi ili kuendeleza mstakabali mzima wa nchi yetu, maendeleo pamoja na amani?
Wito wangu kwa wananchi ambao wapo karibu, watembelee kwanza banda la jeshi la polisi. Watembelee banda la jeshi la polisi ili wajifunze mambo mbalimbali ambayo yanatolewa hapa. Tuna huduma zote Katika kamisheni yetu ya ushirikishaji wa jamii kama nilivyoeleza, tuna elimu tunaitoa ya polisi jamii. Tunaitoa masuala gani wanaweza kuwasiliana jeshi la polisi kupitia kwenye idara yetu ya mahusiano na mawasiliano ndani ya jeshi la polisi. Lakini kuna kitengo kinachohusiana na masuala mazima ya kampuni binafsi za ulinzi. Kwa hiyo watajifunza, wataelewa namna gani wanaweza wakafungua kampuni zao za ulinzi binafsi ili kwamba kuhakikisha masuala ya usalama yanatamalaki katika maeneo yote ya nchi yetu. Kwa hivyo nawasihi walio karibu na banda letu, nawasihi wenyeji wa Dar es Salaam na maeneo ya karibu watembelee jeshi la polisi, watembelee banda la jeshi la polisi. Polisi ni mali ya wananchi. Polisi tunatoa huduma. Huduma zetu ni kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hivyo kila mwananchi tunamuomba, tunamwasa afike kwenye jeshi la polisi ili aulizie maeneo ambayo hayaelewi vizuri, ili tutoe maelezo ambayo yanaweza yakamsababishia au yakampelekea yeye kuwa na uhakika anapofika kituo cha polisi, nini anatakiwa akifanye, nini anapaswa asikifanye, nini anatakiwa akiripoti na nini anatakiwa asikiripoti. Utapata hayo ukitembelea kwenye banda la jeshi la polisi. Kamisheni ya ushirikishaji wa jamii inawahamasisha wananchi wote, kwa kila mmoja kwa nafasi yake, ashiriki katika swala zima la kudumisha amani, kuhakikisha ulinzi na usalama unakuwepo katika maeneo yetu na kuhakikisha utulivu unakuwepo kila eneo la nchi yetu, ili tuweze kufikia maendeleo chanya ambayo Mheshimiwa Rais na viongozi wote wa serikali wanahubiri kila siku. Uhalifu unawezekana kudhibitiwa kwa kila mwananchi akitimiza wajibu wake.
Mimi nikushukuru sana pia nikutakie majukumu mema, kila laheri.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Naam, hii ni DMS TV Online. Umepata kusikia mambo mengi sana kutoka katika kitengo cha kamisheni ya ushirikishwaji wa jamii, na mimi ni David Pasco. Endelea kufuatilia DMS TV Online, lakini pia endelea kusubscribe, kulike, kushare ili uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kupitia DMS Online TV.
Wakiendelea kuwa.